Jaribu kuimply zile agenda zao.
Ni kweli.
Affordable housing ni one of the agendas ya Rais William Ruto na inasaidia vijana kwa kifupi, lakini kuna vitu inafaa wafuatilie kama mishahara.
Yeah. Mhm. Ni kweli, ni kweli.
Unaona sisi watu wa mjengo, yaani ukiambia mtu unaenda mjengo, unaona lugha ya Nairobi, unaelewa?
Naelewa kabisa.
Ya lugha ya Nairobi, mtu akwambia huyu ni msee wa mjengo, unaonekana ni kama mbona ukapotea ama nini?
Mm. Kama ueleweki.
Unaona?
Hatambuliki kabisa hapa Kenya.
Ya, hatutambuliki kabisa. Unaona?
Mhm.
Sisi hata tungetaka tukuwe na health coverage. Unajua mimi nikigonjeka ama mtoto wangu ugonjeke, unajua kuna wa kunishughulikia.
Ni kweli.
Ya, na hii kazi yetu ni lazima uingie kazini ndio upate. Unaona?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa ingekuwa poa, naangalia hiyo kitu sana. Ni muhimu, watu wanaichukulia hivi hivi, lakini ni muhimu sana kwa sababu tuna risk, ni riski.
Mhm.
Unaona hizi kazi zetu ni riski sometimes.
Ni riski kabisa.
Yeah, so tunahitaji kama health coverage, tunahitaji pia tukuwe na kits zile za first aid.
Ehe.
Unaona wakati watu wanaumia kidogo, tunaweza kuwa nazo at least every floor, unakuwa hapa na zima, ile zosa ya maji, ile ya extinguisher ile, sorry, yeah, vitu kama hizo.
Mhm. Hapa kwa mjengo. Mhm. Ungehimiza serikali ya Kenya Kwanza izingatie jambo gani sana sana? Mshahara ungetaka serikali ya Kenya Kwanza ifikishe kiwango gani? Juu mafundi wanalia, wanalipwa pesa kidogo, na serikali ya Kenya Kwanza ilisema inaanza chini.
Kwa yeah. Yeah.
Wewe kama fundi wa kawaida na kulingana na kitengo yenye huko, unatarajia ukuwe unalipwa pesa ngapi kwa saa hii na maisha ya saa hii?
Kwa maisha ya saa hii na vile niko
Eh, yeah.
nahitaji chini kabisa, nahitaji kuliko 1,000 kwa siku.
Mm. 1,000
Na mimi nikuwe, yani ni kama agreement, nikuwe nimefanya kazi vizuri, yeah, ndio nipate chini kabisa, chini kabisa 1,000.
ni kweli. Mhm.
Yeah, huyo ni ule bado, yani kuna viwango, lakini kama mimi ni fundi kweli, fundi najielewa kabisa na jenga vizuri, chini kabisa inafaa ikuwe 1300.
Mhm. Mm. Kulingana na kitengo yako.
Yeah.
Sasa ukilinganisha serikali hii na serikali iliyopita, kikazi unaona namna gani?
Kikazi, kazi inaendelea kuwa mingi.
Mhm.
Yeah, ni kazi nzuri, sioni kama kuna ubaya.
Mm. Nimeona umesifia rais, umesema ametoa miradi.
Yeah. Watu wamefaidika kweli.
Je, unahimiza vijana na mafundi wenzako kufanya jambo gani?
Yeah. Muhimu ni kwamba kwanza ni kujitambua, kujitambua na usichague kazi, si ati fanya kazi tu, yani ni vizuri sana kujua kujenga skills za hapa unaweza apply kwenye maisha.
Mhm. Mhm.
You do all about mason, yeah, squaring, vitu kama hizo zinaweza shape maisha kwa njia zingine tofauti ambazo unaweza amua kufanya.
Mhm. Ni kweli kabisa.
Yeah.
Mimi nashukuru kwa wakati wako.
Asante.
Wakati tutakuwa tunaleta livestock pale kwa mtandao, tutakuwa tunatafuta mafundi kama nyinyi.
Okay. Asante.
Mko na maoni mzuri ya kuhimiza mafundi wenzenu wa Kenya wa kawaida na serikali yenyewe.
Kabisa. Kando na hiyo, serikali inafaa itambue vijana.
Yes. Mhm.
Vijana tuna nguvu.
Ni kweli,
Vijana wengi wana talanta.
ni kweli, ni kweli.
Unapata? Kama mimi hapa, mimi ni msanii, unapata?
Mhm.
Mimi ni msanii, mimi naimba.
Huyu ni msanii.
Naimba.
Wacha atueleze machache kuhusiana na usanii wake. Tueleze machache msanii.
Mimi naitwa Michael, ya, lakini jina ya kisanii Handsome Kababa.
Yes. Tueleze unapatikana wapi kwa hizi mitandao?
Fika pale kwenye YouTube naitwa Handsome Kababa. Instagram, IG, Insta napatikana kama Handsome Kababa. Wapi kwingine? X, wengine wanaita Twitter, eh?
Twitter, X.
Handsome Kababa.
Vile
Kila mahali Handsome Kababa. Yeah, ngoma kali kali ziko pale.
hakikisha ya kwamba unamtafuta, una subscribe msanii.
Yeah.
Msanii akichipuka, tunashikana pamoja, tunamuinua wote.
Yeah.
Na msanii, sisi tunashukuru kwa wakati wako.
Thanks.
Fanya kazi na bidii.
Thanks.
Sisi tunahimiza wa Kenya na mafundi kwa ujumla, tukiwaambia ya kwamba pia ukifanya kazi kwa bidii, nyumba yako itajaa baraka. Asante kwa wakati wako.